Tulifanya maamuzi kwamba ya kutumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwa sababu wako katika jamii ili waweze pia kushiriki katika mfumo mzima wa utoaji huduma za afya. Kwa hiyo sasa hivi tukiangalia muundo wa utoaji wa huduma za afya hauanzii kwenye zahanati. Sasa hivi unaanzia kwenye jamii ambapo tutakuwa na watu hawa ambao mnawaona wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Tulizindua mpango huo tarehe 17 mwezi wa 4 na leo nafurahi kuona sasa tunaanza utekelezaji wa mpango wa serikali wa kuwatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii katika mfumo mzima wa utoaji wa huduma za afya. Kwa hiyo nipongeze kwamba katika mapambano haya dhidi ya corona COVID-19 tumepata wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao watakuwa wanashiriki kama tulivyoelezwa moja kwa moja katika mapambano dhidi ya corona. Hususan jukumu lao litakuwa ni kufuatilia tetesi za watu wanaoumwa ugonjwa wa corona, lakini pia kwenda kuwapa ushauri na taarifa na kuwasaidia kupata taarifa sahihi jinsi gani ya kujikinga au kujilinda na ugonjwa wa corona. Tutakuwa nao 620. Habari njema ni kila mtaa wa jiji la Dar es Salaam angalau kutakuwa na mhudumu mmoja wa afya ngazi ya jamii, na AKA inaitwa ni afya komando. Kwa hiyo tunatumia mfumo wa makomando wa afya katika mitaa. Tunaamini kwa kutumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii wanaotoka katika jamii husika itakuwa ni rahisi kukubalika, maana lazima pia akubalike, kukubalika na jamii, kueleweka na jamii, lakini pia kushaurika na kuaminika na jamii husika. Corona itaendelea kuwepo kwa miezi kadhaa, ni lazima tujifunze kuishi na corona. Na leo nimefurahi kuona WHO na wenyewe wakisema maneno hayo hayo ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli amekuwa akiyasema na sisi tukiyasisitiza. Ni lazima tujifunze kuishi na corona, ni lazima maisha yaendelee, kilimo kiendelee, uvuvi uendelee, biashara ziendelee, uzalishaji mali uendelee. Muhimu ni kuchukua tahadhari.
Mimi ni CHW na nimeamua kujitolea kwa ajili ya jamii yangu. Before nilikuwa najitolea naelimisha jamii yangu kuhusiana na masuala ya afya pia, na sasa hivi imekuja tena swala la corona. Nimeomba kupata nafasi kwa ajili ya jamii yangu kwa sababu wananifahamu na tumeona tatizo limesharenga katika nchi yetu na mataifa mengine. Kikubwa kwamba ni kuondoa wananchi wasipate hofu na kuwakumbusha kunawa mikono, kutokuwa karibu karibu mara nyingi, pia kutumia sanitizer na kuvaa barakoa.